Ehe, habari za asubuhi.
Salama mzee wangu, vipi?
Umeamkaje?
Habari njema za kwako mzee wangu.
Ah, mimi salama. Lakini sasa mbona wewe mama kijana wangu unamshangaza?
Nakushangaza kwenye lipi tena?
Hii nyumba uliopanga imekuwa danguro au imekuwa gesti?
Sasa unaposema kwamba hili kwamba nyumba yangu imekuwa guest, imekuwa dangulo, labda mzee hapo na maana gani? Mimi sikuelewi kabisa mzee wangu.
Kwa siku unaingiza mpaka 8, 9, Muhindi, Mchina, Mwarabu. Sasa hii itakuwa nyumba kweli au jalala hii?
Kwani mzee wangu, mimi ni kijana, damu yangu inachemka, niko vizuri. Sawa? Kwani mzee wangu, wewe kodi yako nyumba sikupatii, kodi yako nyumba sikupi kwa wakati.
Ah, kodi haimati. Utu ndio ambao unanivunjia mimi. Jamii nitaiangalia vipi? Wewe iko unaingiza kila saa vimada. Nachokuwa kuanzia sasa, ili swala kama unaliona zuri kwako kwenye safari zako unazokwenda ulete wawili.
Bado mzee sikuelewi. Kwa labda mzee unatakaje wewe?
Kwa ninachotaka mimi na wewe, ili tusigombane na tuende sambamba. Leo hii ulete wawili.
Kwa unataka wanawake wawili.
Sawa sawa, wanawake wawili. Ukishawaleta hapo, ugomvi wetu uishe. Mmoja awe wako na mwingine wako. Utakapoyafanya hivyo, basi ruksa kuanzia hivi sasa, hata kodi pia usitoe, huna pango tena.
Mzee wangu unanishangaza sana. Unajua wewe mzee, umri wako ushaenda. Haya mambo kwa sisi vijana. Wewe mzee utakuja kufa siku sio zako.
Isiwe hivyo bwana. Mjini shule, uzee mwisho Chalinze. Watu wako Dar es Salaam hapa.
Basi mzee usiwe na shaka. Mimi usiku nitaleta wanawake hawa wawili. Mmoja wako, kimoja changu.
Utakapotekeleza hayo, ruksa, chumba, hudaiwi kodi.
Ndio. Ila sasa mzee wangu labda katika ushauri tu, kwa kufanya hili utakuwa ni mzee wa ajabu sana kwa wazee wenzio.
Hakuna atakayesema kwa hilo, hakuna atakayesema. Mambo itakuwa gudi gudi.
Nikuta baharia mwenyewe. Basi sawa, acha mimi nikuache, ila usiku nitakuletea kimoja.
Sawa sawa.